Kuna muujiza huku.
Aha.
Ndio huyu kaka amekuja mahali hapa, anasema alikuwa anaumwa kiuno na mnyaji.
Ndio, na tulipokuwa tunavunja tu chungu, anasema alikuwa ameshaanza kupokea uponyaji.
Ndio. Ndio.
Ehe. Sasa hivi unajiona kama umekaa sawa kabisa.
Ndio.
Amen. Una kipi cha kumwambia Mungu?
Nachotaka kumwambia Mungu, nashukuru sana kwa madhabahu hii nilipofika hapa, kwa sababu nilipokuja hapa kiuno kilikuwa inanisumbua sana, pamoja na tumbo kunguruma.
Mm. Amina. Eh. Ndio.
Asante sana.
Amen. Patia Yesu makofi.
Mimi nilivyokuja kulikuwa kuna uvimbe tumboni, ulivyonielekeza nikapake mafuta, nimeenda kupaka mafuta, saizi najisachi najihisi hamna.
Eh. Mm. Unakuta huna tena. Uvimbe umekaa hapo kwa muda gani?
Ilikuwa ndani ya miezi kama 2.
Niambie vile ulikuwa unasumbua, labda au unakutesa, unauma, unashinda kuinama. Elezea yale mateso ulipitia kupitia uvimbe.
Yaani sio nilikuwa, yaani nilikuwa nikila chakula na tumbo linajaa kama gesi.
Mm. Ndio.
Eh,
Nenda kule unywe juisi, mambo yameshaisha. Ukilibonyeza tumbo sasa hivi hakuna tena ule uvimbe.
ni nzuri. Hakuna.
Patia Yesu makofi na vigelegele. Oh, hallelujah.
Nilikuwa naumwa na kichwa usiku, nalala kwenye beseni.
Unalala kwenye beseni?
Ndio.
Kwa sababu ya kichwa?
Kichwa kilikuwa linauma vibaya mno.
Jamani, jamani. Hadi unalala kwenye beseni?
Yaani nalala kwenye beseni baba.
Unalala kwenye beseni?
Naweka maji kwenye beseni naweka.
Eh?
Alafu nalala, mwili unakuwa chini, kichwa kinakuwa kwenye maji kwenye beseni. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Ndio yule dada alikuwa anasema hivi, alikuta mlenda kwenye nani 500 kwenye mlenda.
Mm. Ah. Ndio ulikuta 500 kwenye mlenda.
Eh.
Jamani. Lakini sasa umepona kabisa.
Nimepona, namshukuru Mungu.
Unamwambia aje Mungu aliyekuponya leo?
Ni Mungu tu, asante, namshukuru Mungu.
Amen. Hautateseka tena kwa jina la Yesu.
Kufika hapa baba ukamwambia nenda kapake mafuta ya upako.
Aha. Aha.
Akaenda akapaka.
Aha.
Aliporudi hapa ukabandika tena mkono.
Aha. Aha.
Saa hizi anakuambia yuko vizuri, yale maumivu hayasikii tena.
Patia Yesu makofi. Baba, umesema unatokea wapi wewe? Wewe unatokea wapi?
Eh, mimi natokea Chikopelo.
Wewe unatokea wapi? Chikopelo.
Ndio.
Ehe, tuambie vile umeteseka.
Muda wa miaka 10.
Lakini baada ya maombi imekuwaje saa hii?
Baada ya maombi nimejisikia vizuri sana.
Jamani, jamani, jamani. Sema vile hiyo shida imekusumbua, ulitumia dawa, ulifanya fanyaje vile umeteseka. Hebu elezea kidogo.
Nimetumia dawa nyingi sana za kienyeji, za hospitalini, zote nimetumia.
Dawa nyingi sana. Mm. Kutoka Chikopelo. Unawaambiaje watu wa Chikopelo?
Naomba Chikopelo waje wamchesha hapa.
Amina. Lakini maombi ni bwete. Waambie maombi ni bwete.
Maombi ni mwete.
Bwete.
Eh.
Bwete du.